Mimi nimesomea kusema. Sasa kama nimesomea kusema, mtapambana, mtoweza. Mimi ndio Mwaipopo. Nimesilimisha Wakristo walioshindikana zaidi ya 1000 walioshindikana. Eleza wazi, nyinyi mchukieni mashehe. Mimi sitaki kupendwa na shehe. Mimi nahitaji kupendwa na Mungu na Mtume, na nahitaji niseme haki na matendo ya hovyo ambayo hayafichikani. Lazima tutuelezane ukweli. Hatuna msaada wote wa Waislamu katika umma. Waongo, usidanganye watu. Wakristo tunatofautiana katika imani, lakini kwenye mambo ya huduma ya msingi ya kijamii Wakristo wako serious na wanajua kusimamia mambo yao. Viongozi wa Kiislamu mnawadanganya watu kwamba mtu akisoma Qur'ani anaweza kila kitu. Mbona nyinyi mnashindwa? Kama kweli mtu akisoma Qur'ani anaweza kila kitu.
Kubwa ambao wanafanya vizuri kubwa kwa tafiti ambazo nimefanya Waislamu, Alikiba, wote hao ni watoto wa Kiislamu. Kwa upande wako ukiwa kama shehe, nini tusitengee? Yaani imekuwaje kuwaje Waislamu wengi kuwa ndio wanamuziki, tena wanamuziki wakubwa na ni wanamuziki wazuri ambao wanapendwa?
Kwanza ngoja nikueleze. Hili tatizo nimeshalichunguza, nimefanya utafiti yakinifu. Bahati mbaya Waislamu wengi hawatukubali ukweli. Tunataka ujinga ndio kwa ukweli. Huyo Alikiba nani? Alikiba ni Muislamu, Diamond Muislamu, Konde Boy Muislamu. Konde Boy siku moja nilimuona amekwenda na ule hawala yake alikuwa mzungu yule. Ameenda mpaka kwao akaonesha madrasa aliyosoma yeye. Na akasema baba yangu ni shehe na anajua dini. Lakini leo Alikiba anavaa misalaba na ni huyo Konde anavaa misalaba, amechora matatu, anavaa maheleni, anasuka nywele. Vitendo vyote kama Mungu atamficha katika haya, hawezi kwenda peponi. Kumwangalia Alikiba na yeye alikadhalika anavaa heleni siku nyingine, anasuka. Ukimwangalia Diamond ndio kabisa mpaka msalaba anavaa, kanisani anaingia. Sasa ninachotaka niseme, kwa nini nafikiri imekuwa hivyo? Waislamu wanajenga madrasa, hawafundishi dini, wanafundisha watu kusoma Kiarabu, sio dini.
Waislamu wanafundisha watu kusoma Kiarabu ila sio dini.
Sio dini.
Hebu tufafanulie vizuri.
Wanafundishwa kusoma Kiarabu, sio dini. Au wanafundishwa kusoma maneno ya Qur'an, sio dini. Wallahi na hapa mtu aliyesoma dini akafundishwa toka miaka 7 mpaka anafikia baleghe, anasomeshwa dini, akaelezwa ukali wa Mungu na uwezo wa Mungu, hawezi kuimba muziki. Hawezi kuimba muziki. Hata kwa nini? Kwa matatizo mimi nawalaumu tu Waislamu, wala si walaumu wakina Konde, ni matunda waliyopanda. Kwanza, jambo la pili, huwa nawaambia kila siku kwamba si kila anayeweza kusoma Qur'an au anayejua kusoma Qur'an anaweza akawa mwalimu wa dini. Uongo. Si kila aliyemaliza form 4 anaweza kuwa mwalimu. Uongo. Walimu ni kazi maalum ya watu maalum na ni kipaji. Leo sisi Waislamu tumefikia kila anayesoma Qur'an anaingia uchochoroni mwa anafungua upande sasa hii madrasa. Wewe madrasa unafundisha watoto wamesoma wapi? Wewe unajua kusoma Qur'an. Una juzuu 10 ziko kichwani. Sawa, unazo, unajua kuzifundisha. Leo unakuta mtoto anamaliza madrasa, anasoma miaka 5, hajui chochote anachokisoma. Hata paragraph moja ya msahafu hajui kuisoma. Lakini mpeleke mtoto nursery school, mwaka mmoja akimaliza anaweza kusalimia Kiingereza na kusoma English. Kwa nini nafikiri? Ina maana watu wanajipa kazi ambazo si zao. Kusema haya maneno Waislamu wanachukia, wanasema wanadhalilisha dini, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli.
Watoe ile
Mimi nafundishwa na watu kwanza wacha Mungu. Unaweza kumkuta ustadhi anafundisha dini kwa anavuta sigara. Ustadhi anafundisha dini anatuhumiwa kwa kubaka watoto wa kike anawasomesha. Kwa sababu sisemi wote, naomba watu wanielewe.
Sisemi maustadhi wote hawafundishi dini. Wako wastadhi, walimu wanajua kufundisha dini na wanafundisha dini na watoto wanafaidika na elimu yao, lakini wako watu hawafai kufundisha dini. Sasa ifikie sehemu vyombo vya dini vichuje, na ndio maana utakuta mtu anafundisha dini kuna analalamika hata chakula. Kwa nini analalamika chakula kama kuna anafundisha dini? Unaweza kufundisha Qur'ani alafu kalalamika chakula au kwa kukaa huna au hata hela ya matumizi. Fundisha Qur'ani wewe bwana, uongo usidanganywe. Alafu Qur'ani ni kitabu ambacho hakimweki mtu kuwa mnyonge. Wallahi nakwambia. Qur'ani hata ukitoka hapa kasimame pale Kariakoo, uisome tu Qur'ani vizuri kama unavyosoma Sudesi. Ukitandika kitambaa hapo, ukianza kusoma ndani ya masaa matatu una 50,000 mpaka 500,000 umejaa kwenye kitambaa. Waislamu wenyewe watamishwa kuwa wanalia. Unajua Qur'ani sio kitabu cha mchezo. Si kitabu cha mchezo.
Swala la kufundisha watoto madrasa, taaluma ambayo inatakiwa, sio kila mtu ambaye labda yeye ameweza kusoma juu au nini au msaafu, sio kila mtu ambaye anatakiwa afundishe.
Fundisha madrasa ni taaluma, shekhe. Watu wasifikiri vitu vya kukurupuka tu. Ni taaluma kama taaluma zingine, na zinafaa ziheshimiwe kama tunavyoheshimu taaluma zingine. Na walimu wanapaswa kulipwa mishahara minono kama wanavyolipwa walimu wengine, na wawekewe allowance na overtime kama walimu wengine, kwa sababu huyu ni mwalimu kama walimu wengine.
Turudi kwa Harmonize kama ambavyo yake hii tunaweza tukamlaumu nani, ustadhi aliyemfunza ama baba yake?
Kwanza baba yake si anasema ni shekhe, lakini mimi siamini kama ni shekhe, na anaweza kuwa ni shekhe kweli, kwa sababu hata Nabii Nuhu alikuwa nabii, mtoto wake alikuwa fedhuli. Hii inawezekana. Hiyo mimi si baba yake, lakini walimu wanaoandaa watoto katika misingi ya dini wanawaandaaje? Ni walimu kweli au ujanja ujanja tu? Hapo ndio kwenye shida. Kwa Waislamu, ili tuweze kuienzi dini yetu ni kuandaa walimu na tuwe na vyuo vya kuandaa walimu. Niliwahi kusema maneno haya, mzee mmoja akanipigia simu kanitukana, wewe mwako unaleta Ukristo wako huku, hii sio dini ya baba yako, unafikiri Ukristo rudi kwenye Ukristo wako kama unataka. Nikamwambia mzee, unanivunjia heshima bure. Niliyosema ni ya kweli, usifikiri kwa sababu ni Muislamu. Sasa nikaona huyu mzee anaonekana anafaidika kwa ujinga wa Waislamu baadhi. Sababu kuna watu wanafaidika na matatizo ya Waislamu. Ni kama vile wazungu wanaofaidika na ujinga wa Waafrika. Waafrika wakiamka, wazungu wanahamaki. Ndio hii.
Nini kifanyike kwao? Kwa sababu inaonekana kwamba wana sauti nzuri za historia zao nyuma, hata kwa upande wengine nao wale ambao wamepita katika mambo ya kwaya kanisani ndio wanakuwa na toni nzuri, wana sauti nzuri. Maana hizi mambo ya dini yanaenda kutoa watu sasa wanaenda kufanya mambo.
Kwanza mambo ya dini katika kusoma dini ni wale wanaosoma soma makaswida kwenye madrasa. Badala ya kusoma Qur'an, mtu anasoma namna ya kuhani kaswida tu. Yaani nini? Wafundishe watu dini, wamjue Mungu na Mtume na wajue kuisoma Qur'an na maana ya hiyo Qur'an wajue. Ndio tunachotaka, sio tuhitaji watu wajue Qur'an. Sasa watoto wengi wanafundishwa namna ya kusoma surati Fatiha na surati Yasini kwa ajili ya kuhitimishia, wakitoka kwenye hitima wanakula wali basi. Sio tuwafundishwe dini. Ongo mtupu.
Sasa misingi ya kufundisha dini ni ipi? Mtoto wangu nikimpeleka madrasa, maana pale anasoma nini? Si dini ama anasoma nini? Anasoma Qur'an.
Kwanza nianze, si kwamba kila madrasa wafundishi dini. Hilo naomba lijue, ziko madrasa zinafundisha dini. Na naomba uelewe kuanzia leo, si kila anayejua kusoma Qur'ani anajua dini. Kuna hiyo. Mtu asikudanganye. Si kila anayejua kusoma Qur'ani anajua dini. Hakuna hiyo. Mfano utakuwa tu mdogo, wale watoto mahafiz Qur'ani. Kuna watu wamehifadhi tu Qur'ani lakini dini hawajui. Hajui. Yeye kahifadhi, ameklemu, anasoma kama wimbo, lakini hajui hata kile anachokisoma.
Mfano Somalia. Somalia ukimkuta mtoto na miaka 7 msahafu kashamaliza. Anajua kusoma wote.
Anafanya kama anaimba.
Muulize dini ajui. Ndio maana Somalia wakawa na wana kwa ukabila. Mtu anayejua dini hawezi kutengeneza misingi ya ukabila. Mtu anayejua dini hawezi kutengeneza misingi ya chuki ya udini. Mtu anayejua dini atakuwa ni mtu mnyenyekevu mwenye amani. Kwa hiyo Somalia walikuwa wanasoma kama wimbo, na ndio wengi hata popote wanasoma kama wimbo, sio dini. Ili mtu ajue dini ina mambo mengi sana. Kwanza ajue historia ya dini, ajue historia ya dini. Mtume alifanyaje mpaka akasimamisha dini? Maswahaba walifanyaje? Matatizo yaliwafika. Na ndio maana Qur'ani kuna aya za hukumu, kuna aya za rehema, kuna aya za historia. Kwa nini Mungu aziweka aya za historia ndani ya Qur'ani? Ili iwe kumbukumbu, Waislamu wasome wajue kulikuwa na hiki na hiki. Kwa hiyo kusoma Qur'ani sio kujua dini. Unaweza ukajua kusoma Qur'ani, dini usijue.
Na watu wengi
Qur'ani wewe, kwa sababu hata Zanzibar ukienda hapo kutana na Zanzibar 10, wawili ndio hawajui kusoma Qur'ani, 9 na wote wanajua kusoma Qur'ani, lakini hawajui dini.
hata wasio kama wanajua
Kuna wapo wengi wa Kristo wanajua kusoma Qur'ani, wengi sana. Mimi tulikuwa na padri mmoja anajua kusoma Qur'ani kama shekhe, lakini muulize maana hajui. Uislamu ukoje hajui. Kuna padri mmoja kwa anaitwa Padri Dale, yeye alikuwa ni bingwa wa Qur'ani, alikuwa Zanzibar hapo, na ndio aliyeshiriki kutafsiri baadhi ya vitabu vya Kiislamu. Wallahi billahi. Kuna padri mmoja alikuwa anaitwa Peter Smith, alikuwa paka Tabora, jimbo la Kipalapala. Wakati huo Waislamu walikuwa wanamwalika paka kwenye maulidi.
anaenda kusoma Qur'an,
Kwenye maulidi Waislamu walikuwa bado wajinga, wanamwalika kasisi, ananung'unika, utasema ni shekhe, kumbe katonda.
ananung'unika kabisa.
Na kwa hiyo
Lakini inavyoonekana ni kama watu wanapenda vile watu wananung'unika vile kwenye maneno ya Qur'an.
ila kwambia shekhe, Qur'ani wewe unaweza ukasilimu leo ukafundishwa miezi 6 ukajua kuisoma. Wallahi billahi, 6 months unaweza ukasoma Qur'ani vizuri tu kwa hukumu. Sasa unataka kuniambia unajua dini? Miezi 6 unaweza ukajua dini? Haiwezekani. Kujua dini si jambo la mchezo, na uweze ukajua dini bila kujua historia ya dini. Kwa hiyo watu tujifunze dini, japo kwa Qur'ani ndio dini, lakini dini lazima ifundishwe, lazima ifundishwe. Na hata Wakristo wengi wanajua Biblia, hawajui Ukristo. Wengi fungua basi tunasoma tu, lakini kwa nini wanajenga vyuo vikuu vya Kikristo? Mpaka mtu anaenda kusoma theolojia, anaenda kusoma degree ya theology. Kwa nini? Songeacha tu. Sasa imeandikwa Kiswahili, unaenda kusoma nini? Mimi Kiswahili unajua kusoma. Simama hapo usome basi, imetosha kachi. Lakini wanaenda kusoma misingi ya Ukristo, ujue namna ya andiko lile kulitafsiri. Kwa si kila anajua kusoma Biblia anajua Ukristo. Kuna uongo. Ukristo unajuliwa na watu wachache sana.
Sawa, umezungumza vitu vingi hapo kwamba mtu anaweza akawa anaijua Biblia, akawa anajua Qur'an, dini. Nini kifanyike? Labda namna gani ambayo watu wanatakiwa wafanye au
Kwanza nikwambie shekhe, viongozi wa dini wa nchi za Kiafrika wanadinda sana, na hasa Tanzania. Ili kifanyike ni viongozi wa dini kuandaa misingi bora ya kuuisha dini. Watu wengi hawajui dini, wanajua kusoma Qur'an. Siku moja niliwahi kumuuliza na hifadhi tena msomi mkubwa tu. Nilimuuliza shehe, vitabu tunavyovitambua Waislamu ni vinne: Torati ya Musa, Zaburi ya Daudi, Injili Yesu, Qur'ani Muhammad. Akasema ndio. Ndani ya Qur'ani surati Maryam, Mungu anamwambia Yahya, ewe Yahya, kishike kitabu hicho. Kitabu gani sasa tena kingine anapewa Yahya? Alishindwa kunijibu. Na ni msomi wa Qur'ani mzuri. Nikamuuliza acha hilo, Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaona amezaliwa amefikisha miaka 40 ndio kapewa utume chini ya jiwe kubwa linaitwa Jabal Hira. Kabla hajapewa utume alimuoa mke wake wa kwanza anaitwa Bi Khadija. Wakati anamuoa Bi Khadija, yeye Muhammad ana miaka 25.
Maka na Madina hakuna Uislamu, Maka na Madina hakuna mtume, Maka na Madina hakuna Qur'ani. Swali, hii ndoa aliyofunga Nabii Muhammad alifunga ndoa kwa kutumia dini gani na kitabu gani? Na nani alifungisha? Sababu ndio mtume anafunga ndoa. Sheikh alishindwa kujibu. Sasa natoa homework kwenye YouTube yako, watuambie mtume alifunga ndoa kwa kutumia dini gani? Wewe uchuje tu kwa kidogo tu, ili ndio kwamba Waislamu wengi hawasomi dini.
Maana yake Mtume alikuja.
Narudia, Nabii Muhammad amepewa utume na miaka 40, si ndio utume kapewa?
Ndio.
Kabla hajapewa utume alikuwa ni binadamu tu, sio mtume. Qur'ani ilikuwa haipo. Huku nyuma watu walikuwa wanatumia kitabu cha Torati, Zaburi, Injili. Walikuwa ni Waislamu, lakini wana mifumo ya Uislamu wa Kitorati na wa Kiinjili, sio Qur'ani.
Si Qur'an.
Sasa alipokuja Muhammad amefunga ndoa kabla hajapewa Qur'ani, na yeye ndio mwalimu wa Qur'ani, ndio mwalimu wa Waislamu, ndio kiongozi wa Waislamu. Swali, alifunga ndoa kwa kutumia dini gani, kitabu gani, na nani aliyemfungisha ndoa? Wakati wa Qur'ani haipo,
Na alifunga ndoa kipindi ambapo bado hajatoa.
hajapewa utume, nani aliyemfungisha ndoa? Kwa mwongozo wa kitabu gani? Na Qur'ani haipo, ambacho ndio kiongozi kwa Waislamu duniani kote. Nataka Waislamu wanijibu sasa. Na wapeni homework, kesho utakapokuja kwenye hoji nione comment hapo unaeleza kapewa utume kwa kitabu ili wewe mwenyewe kesho tukija hapa ndio utasema kweli Mwaipopo ulisema kweli. Wengi Waislamu wanasoma Qur'ani, hawasomi dini. Wallahi na hapa billahi, Waislamu wangesoma dini wasingekuwa Waislamu na gepo la umaskini namna hii nchi. Waislamu wasingesoma dini wasingekuwa na umaskini wa namna hii. Naomba hili jambo moja nilizungumze. Naomba nilizungumze. Na naomba hii unarekodi. Naomba nilizungumze hili. Nilikuwa nataka nizungumze kipindi kingine, lakini nataka leo nilizungumze. Pale Tabora kuna kijana mmoja anaitwa Mtolo Senga. Huyu Mtolo alipata matatizo ya figo. Alikuwa na pressure, figo zake zikafeli. Mimi Mwaipopo nimejitolea kwenye YouTube yangu, nimetangaza sana Waislamu wamsaidie. Huyu kijana akaenda Benjamin pale akaambiwa, ni maisha yake yote ameishi kwenye dini. Akaambiwa tafuta milioni 40 tuje tukupandikize figo utaishi. Unaishi vizuri tu bila wasiwasi, lakini tukupandikize figo. Milioni 40 ukigawanya kwa watu 4,000, kila mmoja anatoa shilingi 1,000 moja, watu 4,000, 10,000 10,000 ni milioni 40. 10,000 10,000 tu, watu 4,000, watu 400, 4,000. No, sio 4,000. Milioni 40, kwa sababu watu 1,000 wakitoa 10,000 10,000 ni milioni 10. Sawa
Watu 4,000.
eh? Ni shilingi ngapi? Milioni 40. Mkoa wa Tabora, shehe wa mkoa wa Tabora alikuwa anajua, shehe wa mkoa wa Mwanza anajua na alikwenda kumpa pole kijana. Shehe wa mkoa wa Shinyanga anajua na alikwenda kutoa pole. Shehe wa Kigoma alikwenda pale wa wilaya. Mikoa minne imeshindwa kumchangia kijana, leo kijana amekufa. Na mimi yule madrasa, maisha yake yote ni kwenye dini, wallahi amekufa. Nimetangaza huko kwenye YouTube, waliokuwa wakichangia kwa asilimia kubwa ni Wakristo. Wacha leo niseme ukweli wa Mungu. Siku moja mwezi wa Ramadhani unakaribia, kanirushia shilingi 100,000 Mkristo mmoja, Mkristo kabisa, na akaniambia Mwaipopo, mimi nimeumia sana kwa huyo mtu, mimi ni Mkristo, naomba tumsaidie, natoa 100,000 hiyo. Nikampigia yule bwana, alikuwa hoi, akaipata. Baada ya wiki moja akaniambia Mwaipopo, jana nilikuwa hoi, nilikuwa kwenye oxygen. Nikamwambia pole sana mdogo wangu, Mungu atakufanyia wepesi. Jana amekufa. Sasa subiri akishakufa, kesho wanamsafirisha kumpeleka Tabora. Utaona mashehe wote pale Tabora ndio kila shehe anajifanya anajua kusema msibani, lakini kumsemea kwenye matatizo mashehe walikimbia. Naeleza wazi, nyinyi mchukieni mashehe. Mimi sihitaji kupendwa na shehe, mimi nahitaji kupendwa na Mungu na Mtume, na nahitaji niseme haki na matendo ya hovyo ambayo hayafichikani. Lazima tutuelezane ukweli. Hatuna msaada wote wa Waislamu katika umma. Waongo, usidanganye watu. Wakristo tunatofautiana katika imani, lakini kwenye mambo ya huduma ya msingi ya kijamii Wakristo wako serious.
na wanajua kusimamia mambo yao. Viongozi wa Kiislamu mnawadanganya watu kwamba mtu akisoma Qur'ani anaweza kila kitu. Mbona nyinyi mnashindwa? Kama kweli mtu akisoma Qur'ani anaweza kila kitu. Qur'ani nyinyi hamuisomi, mnanukuu, mnakalili. Na ndio maana tunafeli kila jambo. Hatuisome Qur'ani. Qur'ani tungeisoma hasa katika misingi ya kuisoma na maumivu ya kuisoma Qur'ani kama alivyosoma maswahaba. Wallahi Waislamu tusingekuwa hali. Tungekuwa Waislamu wote tuna maisha. Sasa huyu kijana amekufa na mwingine atakufa na mwingine atakufa. Sasa tutaendelea kuzika watu kwa ujinga wakati tunaweza tukachanga watu kuwasaidia wale wanao. Huyu kijana amezeekea kwenye dini. Ngoja nikueleze. Utakuta kwamba Waislamu baadhi yetu ni watu hovyo kabisa. Kuna nchi moja inaitwa nchi moja ina, ngoja nikuonyeshe. Huyu bwana ni tajiri Brunei. Huyu mfalme wa Brunei, sina haja, ngoja nitakuonyesha nikimaliza. Kule Brunei ni nchi tajiri, kuna mfalme mmoja, yule mfalme ataka ndio ujue kwamba wengi Waislamu uwezo wetu wa kufikiri ni mdogo, lakini pesa tunayo. Wallahi mtu uwezo ukawa na pesa, una bilioni 20 zimekaa benki unazungusha tu bila kuangalia hizo hela zote za nini? Kama kweli wewe una ucha Mungu, za nini? Sasa viongozi wangejiuliza kwa nini hao matajiri hawatoi zaka? Nilimsikia kaka yangu Haji Manara na walaumu matajiri. Lakini si walaumu matajiri Manara, walaumu mashehe wameshindwa kuwa na ushawishi kwa matajiri ili watoe. Mbona maaskofu na mapadri wana ushawishi kwa matajiri wa Kikristo wanatoa? Kwa nini sisi Waislamu wasitoe Waislamu? Na ni dini ya Mungu. Sasa huyu mfalme wa Brunei brother, niliona utajiri wake. Ana ndege ya dhahabu tupu, imenakishiwa kwa dhahabu, ndege ya dhahabu, dhahabu tu, nakshi, ndege yote ni dhahabu.
Tu nakshi ndege nzima
Huyu bwana ana gari 7,000,
haina tofauti,
aina gari za Ulaya na Marekani. Hakuna Prado, hakuna Harrier, hakuna Alphard, hakuna V8. Hapo ni Mercedes Benz 6 door, Mahama, yale magari ya Ulaya 7,000. Gari moja karibuni bilioni 3 mpaka bilioni 4. Gari order, special order. Huyu bwana ana nyumba ina vyumba 250.
nyumba hii
Nyumba ina nakshi za gold tu. Huyu bwana ana miaka 77. 77 hiyo yuko kwenye jua la saa 11 linakwenda ukingoni, lakini akili yake yote inaangalia kwa kumiliki pesa tu. Mtu ana akili kweli? Mtasema ndio Uislamu, ndio Uislamu wenye akili namna hii. Alafu anadanganya watu kwa keti anasimamisha kitabu. Kitabu gani anasimamisha wewe? Si muongo tu, mnafiki. Umeshindwa kuja hata Afrika kutuma hizo sadaka kaja kunufaisha Waafrika huko vijijini, kujenga misikiti, kujenga madrasa kisasa, kuwalipa maimamu na kadhalika. Tuchukue nyumba yake vyumba 250, kila chumba kimoja alale mwaka mmoja. Ni miaka mingapi hiyo? Miaka 250 hawezi kuishi. Kila chumba kimoja alale miezi 6, ni miaka 100 na kitu na 25. Kila chumba kimoja alale miezi 3, bado haifiki. Ni miaka karibuni sijui 90 na ngapi kwa muda ulionao. Kila chumba kimoja alale mwezi mmoja, bado haifiki, bado haifiki, kwa sababu vyumba 12 ni mwaka 260, 250. Hata kama ana miaka mingapi? Huyu mtu ana akili kweli ya kufikiri? Na ana miaka 77, ina maana bado miaka kama 10 tu na tatu afe. Yaani ile miaka ya ladha ya chakula, ukiwa na mwanamke unajisikia, ukiwa unajisikia umekaa, bado miaka 13. Lakini angalia ufujaji wa mali ya Waislamu, Mungu kamjalia kuwa nayo, hajali kutoka kupeleka. Sijawahi kusikia nchi yoyote duniani mfalme wa Brunei amejenga msikiti au anachokuwa jenga. Sijawahi kusikia.
ya
Hii Historia yake inasema anakwenda Uingereza kunyoa ile o yake.
Huyu bwana ana pesa chafu sana.
Ndio ana pesa chafu na ni Muislamu, lakini hajali kitu. Sasa Waislamu namna hiyo wako wengi, wako wengi, japo ukisema maneno baadhi ya Waislamu wanachukia, lakini hatuwezi kufumbia macho mambo ya ovyo kama haya. Sasa tukifumbia macho mambo ya hivi, Uislamu wetu tutakuwa na kazi gani? Ina maana tukikaa kimya tumekubali, kukaa kimya ni kukubali. Ndio maana mimi naamua kusema sasa, ukweli ufike, Waislamu tubadilike. Mifumo tuliochagua itatugharimu sana, inatugharimu. Tubadilike brother.
Kwa hiyo wapo Marekani,
Uingereza ana saluni yake special, yaani akifika tu ule kinyozi wake dola 100,000 anaingia ananyolewa ile koo yake basi.
viongozi wetu vitu ambavyo wanatakiwa wabadilike.
Kwanza uongozi wa dini, sio huwezi kuwa kiongozi wa dini kazi yako ni kujipendekeza kwa matajiri. Wewe sio kiongozi wa dini. Kiongozi wa dini yule anayesimamia haki na kusema kweli na hana cha kupoteza, ila anayetafuta pepo ya Mungu na radhi. Sasa viongozi wetu wa dini wengi, kiongozi wa dini ana namba za mawaziri, za wakuu wa mikoa, za wakuu wa wilaya, za wakurugenzi, za matajiri, hana namba ya maskini hata moja. Na hizi namba zote kazichukua, sio kwamba anawapenda wala anawahubiria dini, awaombe hela. Ndio kweli. Inafikia mpaka hao baadhi ya watu wakiwa shehe fulani bwana, mizinga hiyo imeanza. Umeona? Sasa na nikueleze kitu kimoja na hiki Waislamu wakijue. Katika dini yetu mtu apewi uongozi kwa kiwango cha elimu. Watu wajue hili, watu wengi hawajui.
Yaani katika Uislamu
Sio kigezo, sio kigezo elimu. Mtu apewi uongozi kwa elimu peke yake. Wallahi sio kigezo. Kigezo ni uchamungu. Mtu anapewa kuongoza Waislamu kwa uchamungu na kwa uwezo wake wa kusimamia haki. Na Mungu amelihimiza ndani ya Qur'ani hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mkinicha vizuri nitakuongezeni elimu. Kasome surati Bakara. Mkinicha vizuri, mkinimwabudu vyema nitakuongezeni elimu. Kwa hiyo mtu apewi mamlaka na majukumu ya kidini kwa kigezo cha elimu tu. Unaweza kuwa umesoma lakini muovu, ni fasiki, mshenzi, muhuni, fedhuli. Wasomi wangapi wapo? Na Mtume akawasema wanavyuoni waovu wapo. Tupunguze kwanza na ulimbukeni wa kuzuzuka na msomi. Ni kweli msomi ni mtu muhimu katika dini. Haiwezi kwenda dini bila wasomi, lakini ni msomi wa namna gani? Mmemwandaa huyo msomi? Ya pili, si kila aliyesoma anaweza kuwa kiongozi, hata katika utawala wa kidunia huu. Kwa hiyo kigezo cha mtu kuwa kiongozi sio elimu. Kigezo cha kwanza ni uchamungu. Ila kwenye taaluma sasa ndio unaweza kuwa wasomi kwenye elimu. Kama tunataka wasomi, anaweza kuwa huyu ni kadhi, lazima awe msomi. Huwezi kuwa kadhi kama sio msomi. Unaona? Huyu tunataka injinia, madaktari, wachumi au ndio wasomi, lakini kuongoza watu sio lazima uwe msomi kwa kiwango hicho. Unaweza kuwa na elimu ya juzuu mbili na ukaweza kuongoza watu, lakini mcha Mungu. Sasa leo yes, kusimamia majukumu ya kidini.
Hitaji kazi
Kwa hiyo watu wana elimu makubwa Tanzania hii. Utamkuta mtu kwanza vilemba vinakaa begani na vingine kichwani. Ukipima tu vilemba kwenye mizani wa kilo, vilemba peke yake tu kilo 15. Kavaa shehe, ni kutisha watu.
mkubwa bwana.
Shehe mkubwa bwana, vilemba kuweka begani, kingine kichwani, koti liko huku, lingine kafunga kichwani. Yote ya nini baba? Sawa, umeshasoma inatosha. Unaona? Kwa hiyo matatizo yetu yako hapo. Tungebadilisha mifumo. Watu waliosoma shule ya dunia, secular education, nao wengi sana Waislamu, lakini hatuwataki kwenye vyanzo vya dini. Sasa juzi niliona wanasherehekea eti miaka 20 ya chuo kikuu alichotupa Mkapa. Mnasherehekea chuo chenyewe cha kupewa. Waislamu toka uhuru umeanza tujajenga hata college moja, hata college ya kujenga wenyewe tumeshindwa. Acha college, hata hospitali tumeshindwa. Hospitali juzi nimeona wenzetu Warundi. Burundi ni nchi ya mwisho kwa Afrika, katika nchi maskini ni nchi ya 7 kutoka chini katika nchi maskini. Lakini wallahi nimeona juzi Burundi Wanajenga hospitali ya kisasa Islam. Tena wenyewe tena wabunge wachache,
Wala haijahusishwa serikali.
wala serikali haijahusishwa tena. Ile Komebutu, baraza la Waislamu wa Burundi, wanajenga Komebutu. Umeona? Kwa sisi hapa tuna matatizo. Utakuta mtu anajisifu, anaweza mawaidha msikitini. Si kila anayeweza mawaidha anaweza kuwa kiongozi. Angalieni hao Waislamu wanapata dhiki. Unaona brother? Waislamu wanadhikika. Subiri mwezi wa Ramadhani utaona watu futari za kujionyesha na sadaka za kujionyesha. Kamela kede kede. Ina maana mtu anapata mahitaji Ramadhani mpaka Ramadhani. Mbona tuone tena unasaidia watu? Yatima yuko Ramadhani mpaka Ramadhani, maskini Ramadhani mpaka Ramadhani, wagonjwa, wasiojiweza, wajane ni Ramadhani mpaka Ramadhani. Ramadhani imekwisha, mbona mwasaidii? Sasa Waislamu tupunguzeni mzaha kwenye dini. Mzaha kwenye dini. Siku moja niliona watu wanamzunguka Diamond, si ana hela. Diamond kavaa kanzu na kilemba, anawaambia Waislamu yeye anasali, ana mwaka wa tatu anasali sala tano.
Miaka 5.
Ana miaka mitano anasali sala tano. Nikasema ama kweli mashehe wa Tanzania mtihani, wallahi Mungu awanusuru. Diamond anasali sala tano, hata kama anasali sana imama tu, Mungu atamlipa nini sasa? Yeye atamlipa nini? Sababu anainama tu maskini ya Mungu. Diamond ndio muda wa kusali kupata mtu kila saa yuko studio anarekodi muziki. Yuko kwenye majukwaa anaimba muziki. Unaelewa? Amechora matatu, amevaa cheni ya msalaba, kanisani anaingia, anahubiri muziki kanisani kwa Waislamu, haeleweki dini yake, kila siku ni mtu mzinifu. Yaani anafanya lolote analifanya. Dini haijaji matendo, dini haijaji maelekezo. Dini ya kwanza ni matendo. Kwa sababu Mungu amesema ndani ya Qur'ani, sala iliyokuwa bora mbele ya Mungu ni ile inamuondoa, inamuepusha mtu na mambo maovu.
Lakini ndio Mungu
Visa vya uongo hivyo wasituletee vita vya Kiyahudi sisi. Yaani kwa kila kweli mtu anaweza kaingia peponi. Ile ni akili ni sasa.
alifanya jema moja kubwa.
Uongo hayo ni maneno ya kuwafeva waovu bwana wewe. Muovu ataingiaje peponi shekhe? Ni vitu ambavyo vingia akilini. Watu wametoa mali zao, wametoa uhai wao kwa ajili ya Mungu, wametoa kila wake zao kwa ajili ya Mungu. Mungu asiwaingize peponi wala hajamuingize mlevi eti kwa tena wa siku moja. Inaingia akilini. Hizi ni hadithi za Kiyahudi bwana. Usidanganye watu wakafanya maovu. Uongo hamna kitu kama hicho. Bora angesema hivi, mtu alifanya maovu akayatubu yale maovu akayaacha kwa dhati, akamwelekea Mola wake bila kuyarejelea tena yale maovu, Mungu atamuingiza peponi.
Kwa kuna wakati wengine tunapigwa katika hivi visa kishwa,
Kwanza ukiangalia wengi wasemaji wa sasa hivi kwenye dini waongo, ila watu wana visa vingi vya uongo.
lakini hichi kisa cha mlevi aliyeingia peponi unakijua.
Mlevi wa namna gani? Nakisikia mimi sijui mistake amepata kitabu gani? Atuletee hicho kitabu. Kitabu gani sasa?
Kama akasema Maalim Seif visa vya uongo.
Tusimtaje nani Maalim Seif? Kuna shi Othman Maalim.
Nani Sheikh Seif Othman Maalim
Hapana, tusimseme mimi, hapana. Sasa unasema Othman Maalim ni mtu ambaye tunamheshimu na sijawahi kusikia uongo wake. Sijui labda kuna visa anatunga, lakini kabisoma visa anaweza kuwa anatoa vya kweli.
wanasema na visa vingi sana.
Mimi nazungumzia hiki kisa cha mlevi aliyeenda peponi. Ni kweli mtu
Sasa hebu waulize si au maswala wenyewe mlevi aende peponi au wao wanakunywa? Au wanakunywa wao? Waulize mlevi yupi?
alifanya jema ambalo walishindwa kulifanya wacha Mungu.
Jema gani unaweza kushinda kufanya mcha Mungu aliyofanya mtume aje alifanye mlevi afanikiwe kwenda peponi? Jema gani hilo kaka? Waulize au mashehe. Kwa ni maneno ya kuwafanya watu kuwa wajinga tu. Lakini maneno hayawafanyi watu kuwa na mwamko katika dini. Ndio mifumo tulionayo na dunia tulionayo leo. Leo Waislamu wote wanajenga zahanati. Dunia leo ya kujenga kituo cha afya. Kituo cha afya ya Uislamu dunia leo inajenga. Sio ujinga kabisa ushe kwa kusema kweli. Kituo cha afya. Leo wenzetu wanakukulika Wakristo wana KCMC, wana Bugando, wana Ndanda, wana hospitali. Ukienda Tabora, ukienda Iringa huko sijui total wagonjwa wa tezi dume wanapasuliwa kila siku. Wana matumaini, sio, wana kila aina ya vitu. Sisi tuna nini? Tumekaa kulaumu serikali, na hili mimi niseme kwa wazi, siwaseme Wakristo kwa ubaya, nasema kwa kuwapongeza. Wana uwezo wa kujenga dunia yao, na sisi dunia lazima tuijenge na akhera tujenge.
Wala sisemi kwa kuwachukia Wakristo. Kwa hili tutatofautiana na Wakristo kwenye kushindana kiimani, yenu sahihi, yetu sahihi, lakini katika mambo ya ukweli ya administration wako mbali. Mashehe na sisi na hutuba za Ijumaa zote zimejaa malalamiko, lawama na tuhuma. Basi hutuba yote mama anapanga. Juzi nilikuwa naangalia shehe mmoja anajiita naye shehe. Hebu kasema huyu shehe kweli? Kenda Chanika huko anaonyesha, anashuti nyumba yake, anawaonyesha watu magari ya mipanga. Huyo shehe waga anafanya tiba, anatibu watu, kapanga magari, anawaonyesha hii vyeti ya kwangu, hii hali ya kwangu, hii ya kwangu, angalia mambo na anaonyesha kwenye TV. Nikamwambia huo ni ushamba. Wallahi nikasema ni ushamba. Uislamu na mipaka, wewe ndio unajiita umesoma dini. Hata kutoa pesa ukiwa na pesa mbele za watu na hesabu, Mtume kakataza. Unawapa tamana, unaonyesha Waislamu wenzio au unaonyesha binadamu wenzio, haifai. Mungu akakupa neema, shukuru. Inaonekana wewe si shehe, wewe ni msanii. Hayo mambo wafanye kina Diamond, kina Alikiba, watu wa dunia. Wewe msomi wa dini unajiita, lakini siamini kama umesoma dini. Kumiliki kiongozi wa dini magari ya nini? Sio dhambi, lakini ya nini? Magari. Wewe unafanya biashara ya magari? Hapana, ya kupanda. Ya nini? Kama kweli ni shekhe. Kwanza shekhe huwezi kula chakula peke yako. Wewe shekhe gani bana? Nyumbani kwa shekhe kuna watu hawapungui, ingia toka. Shekhe hawezi kula chakula peke yake. Hana muda huo.
Kila siku teknolojia.
Ndio unakuwa na magari lakini sio magari, gari mbili zinakutosha. Ya nini yote?
Kwa tatizo sio kuwa na magari ama tatizo ni kushow
Kwa sababu kwanza shekhe watoto wanaachia urithi, warithi nini kwa shekhe? Ndio maana watoto wa mashehe wote ni maskini. Mtoto wa shekhe yoyote, mwanachuoni yoyote ni maskini tu. Kwa sababu shekhe huwezi kuweka hazina ya mapesa, majumba, magari na watu wanataidii. Wewe shekhe gani? Wewe ni shekhe wa dunia, ni muongo, ni shehena, ni mwizi. Kigezo wa Suleiman alikuwa tajiri, si kigezo kwetu sio Suleiman. Kigezo kwetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anakufa ameacha dinari 6. Anawaambia wake zake, toeni muwape maskini 6 dinari. Na huyo ndio kigezo kwetu. Aya, wewe tajiri wote wani una majumba, una magari ya nini? Ufanye biashara tena magari ya kitajiri ya nini? Wewe ni fisadi, sio shekhe, ni shehena, ni muongo, ni muovu, ila unatumia Uislamu kama mwamvuli. Serious brother.
ili sasa leo lile ujumbe huu unafika kwa watu wengi. Watu unajua wanakuwa kama wanatumia
Mimi ujumbe ufike tu wa kulaumu na laumu atakayenichukia. Yaani mimi sijali kuchukiwa. Mimi nahitaji kupendwa na Mungu brother. Mimi sikusilimu ili unipende wewe. Mufti anafaa, mufti ni kiongozi na ndio ikulu ya Waislamu iko pale BAKWATA. Na yale magari yanatembea mufti sio ya kwake, wasimsingizie yule mzee. Yale ni magari ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Akifa yanabaki pale. Kwa hiyo mtoto wake wala harithi.
atakayekuja
Anaendeleza na viongozi wa BAKWATA. Yule ni kiongozi.
kama ilivyokuwa
Kwani yale magari ni ya Mama Samia? Ni ya Ikulu. Alafu sikusema Sheikh asitembee magari. Magari, gari na magari tofauti.
kujirumbukia mali,
Sheikh una gari 10 za nini? Wewe unafanya biashara ya magari? Sheikh una nyumba 5 Dar es Salaam za nini? Unafanya biashara za nyumba? Sheikh una akaunti ya milioni 300. Yaani basi muongo tu, sio sheikh.
lakini wanatakiwa wajijenge kiuchumi ili wasio wanalalamika kuombaomba.
Shehe ajijengi kiuchumi. Shehe anaishi kwa kula na kuvaa na kulala basi. Ziada yake ni kidogo sana. Wallahi na hapa huwezi kuwa tajiri. Hizo hela utaziweka muda wa kuweka hela unao, una watoto, wake zako, ndugu, jamaa, marafiki wanakuangalia wewe ndio baba. Kila anayekuja kwako ana shida. Na shehe debe la kilo 20 za mchele anaweza kutumia siku mbili, asubuhi, jioni, debe kilo 20 imekwisha. Watu kwake hawakatiki. Unajua bwana, ndivyo shehe analivyo. Shehe unakula chakula na mkeo wawili tu ndani ya nyumba, wewe shehe. Shehe unakula na watu.
Watu watajiuliza, je,
Kwanza mimi bahati nzuri sio shehe, si mwanachuoni. Mimi napenda kusema mimi ni mhubiri bwana. Mimi ni mhubiri wa kimataifa na kitaifa. Kazi yangu kuwafanya watu wawe Waislamu. Basi mimi sio shekhe. Naomba watu walijue hilo. Lakini hata hivyo, wallahi billahi, Mimi huwa nikitoka nyumbani kwangu hapa na Mungu anaona, nikiondoka na 500,000 mfukoni narudi shilingi sina. Ndio maana huwa sipendi hata kutoka, napenda kurudi nyumbani. Nikitoka niende nyumbani sita, niende Stemo, niende town, kila ninayekutana naye akinililia shida natoa hela nampa. Hata hiyo 20,000, hiyo 500 nampa. Lazima nimpe, kwa sababu mimi ni kiongozi wa kiroho, na kazi ya kiongozi wa kiroho ni kusapoti watu, kuhurumia watu, na huruma ndio dini. Sio anataka yeye kila siku apewe yeye tu basi, alalamike msikitini apewe yeye tu basi. Shehe, unafikiri mchezo au shehe? Shehe ni mlisi wa Mtume.
Kwa hiyo hata mashehe ambao wanaomba pesa nyumbani kwao
Sikusema dhambi, kuna dhambi na makosa. Siwezi kuwakufurisha watu. Kwanza swala la maulidi tutakuja kulijadili siku moja, kwa sababu shehe anasimamia maulidi kuliko hata anavyosimamia dini. Shehe huyo anasimama kwenye maulidi kuliko hata anavyosimamia dini. Kigoma nilikuta mwanamume mmoja akanipa faili na Waislamu wanaenda kuombeleza maulidi. Akaniambia Kigoma nzima tuna misikiti 80. Kila msikiti bajeti ya maulidi ni milioni 10. Kwa misikiti 80 ni milioni 80 ya maulidi. Na kuna maulidi moja ya kitaifa. Milioni 80 hizo mngeunganisha mngejenga hospitali kubwa nzuri tu.
Kwa Kigoma tu hiyo.
Kwa Kigoma tu peke yake. Je, mngechanga mikoa mitatu? Sio hospitali kubwa ya rufaa kama Muhimbili mngejenga? Kumwenzi Mtume lazima mle. Kwani si mwezi mkakaa msikitini mkamwenzi? Kwa nini msubiri kula tu? Kwa nini mle? Kwa hiyo cha Mtume.
Watu wanataka waone kitu cha Mtume.
Kwa nini vya ovyo tu? Chakula hata nyumbani kwako tunakula na mkao na watoto, kuna mwezi Mtume. Sio lazima mle mchangishe mahela. Haya, tuache milioni 10 tufanye hata watoe milioni 5 5 kila maulidi ya msikiti. Kwa misikiti 80 milioni 40. Mkifanya mara mikoa 10 ni milioni ngapi? Mjajenga chuo kikuu, jambo la maana mkafanya harambee. Kwa ni namna gani tunaonekana tuna baadhi ya viongozi wameangalia chini, hawaangalii mbele miaka 100.
Waislamu.
Ujumbe kwa Waislamu ni kwamba Waislamu tukae tubadilike, tuangalie tulikosea wapi, nafasi bado tunayo, muda tunao. Mungu aangalie tulikotoka, Mungu ataangalia tutakuishia. Kwa hiyo tubadilike tu. Waislamu nimesomea kusema. Sasa kama nimesomea kusema mtapambana, hamtoweza. Mimi ndio Mwaipopo. Nimesilimisha Wakristo walioshindikana zaidi ya 1000 walioshindikana. Wakauliza Burundi nimefanya kazi mimi, Rwanda, Kongo nimefanya kazi mimi, Kenya, watu wameingia katika dini ya Uislamu. Sisemi kwa kujisifu au kutafuta umaarufu, sababu kazi ya Mungu haihitaji umaarufu. Umaarufu kwa kesho kwa Mungu, lakini naeleza ili labda wapate mazingatio kwamba mimi ni mhubiri kweli kweli, international preachers. Naijua Biblia, naijua Qur'ani katika misingi ya kuwahubiri watu, na nina uwezo wa kufanya debate.
Hoja najua zitaibuka.
Zitaibuka tu, mimi sina wasiwasi. Asante baba.